Usipomsifia mke wako, akisifiwa na jirani ya heri moto. Ulioanza kusifia mke wako, na wewe uliolewa anza kusifia mume wako. Hata kama anatembea utafikia na kanyaga miba, wewe msifie, sema ni mzuri, ndio maana nilikuchagua. Sema amina, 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 amina. Sifa zimebeba uhai. Biblia inasema hapo seremala na muhunzi wakasifiana ya kwamba kazi yako ni njema. Unapomsifia jirani yako unamjengea ufanisi, unamfanya awe na bidii, unamfanya arudie tena, unamfanya ajionyeshe tena na tena. Sema amina. Tunahitaji kupata kina Gatuna kama 100 ndani ya jiji la Mbeya. Wawe 100, sema amina. Wawe 100. Hivyo tunaelewana? Ukishamsifia mtu tena, tatizo hujafanya vizuri, ndio maana usikii raha tukimsifia mwingine. Fanya vizuri mwanangu, utasifiwa. Inuka, usiwe mnyonge, sema amen. Simama, fanya kwa ujasiri, pambania nafasi yako na kipawa chako. Kuandaa shughuli kama hii na yenyewe inafaa kumsifia huyu mtu. Utamsifia Mungu peke yake, siwezi kumsifia mwanadamu. Mwanadamu kwani atanisaidia na nini? Umetoka kwenye familia ya kichawi, ndio maana huwezi kusifia wengine. Umetoka kwenye familia chafu, ndio maana huwezi kumsifia mwingine. Ukiona aina za watu, aina za marafiki ulionao ni watu wa kuponda, watu wa kukosoa. Sijui amevaaje, anajifanya naye ni mwimbaji, anaimba nini huyu? Ana lolote. Anajifanya naye ni mchungaji, anachunga kitu gani? Anajifanya mhubiri, anahubiri gani? Hiyo ni familia ya kichawi mwanangu. Kaa mbali na mtu wa namna hiyo, anatoka familia ya kichawi, anaharibu sifa. Sema amina. Mtumishi amesoma, amesema ole wangu mimi, maana nina midomo michafu, tena marafiki zangu wote wana midomo michafu. Chunga marafiki ulionao, angalia aina ya watu unaoenda nao. Mtu mwenye mdomo ana sifa